Lakini wanaume wa kikweli hawapigi wake zao. Sasa kuna wengine majumbani mwao ni maboksa, lakini kule nje ni khawar, waoga, hakuna kama wao, lakini wakiingia majumbani wao ni masimba. Huu ndio msiba ambao upo. Na wengine ni wakarimu nje kununulia wenzi wao marungi na sigara na bigiji, lakini ndani ya majumba ni mabakhili.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Qala Allahu azza wa jalla: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allah wa iyyakum min alfaizin. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, najihusia nafsi yangu na kuwahusieni ndugu zangu tushikamane na takwa, na nawaambia hakika kutokana na dalili na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotabiri zama za watu kuwaelea vigumu kushika dini, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wakati huo itakuwa mwenye kushikilia dini, yani mafundisho ya dini, ni sawa na mtu aliyeshikilia kaa la moto. Lakini kinachotakiwa ni watu wazidi kuwa na juhudi, kuwa karibu na Allah azza wa jalla na kumtii Mwenyezi Mungu, kuwa na subra katika taa na kuwa na subra katika kuacha maasi. Basi bila shaka kwenye kipindi hiki kigumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua daraja, Mwenyezi Mungu atakupa ajir sawa na za maswahaba 50, sawa na za watu 50 wale waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ajr manake malipo. Ama kwa fadhila za masahaba hakuna atakayezifikia. Na hii yote ni kutokana na ile subra utakaokuwa nayo kwenye kipindi kigumu, kipindi kizito, kipindi ambacho vyote vilivyokuzunguka vinakusukuma wewe kwenye kumuasi Allah azza wa jalla. Kwa hivyo kila ukijitahidi, Allah azza wa jalla anakupa malipo makubwa kwa ile juhudi unaoifanya na jihad ya nafsi yako kwenye kipindi kigumu hiki, ukaweza kubaki katika mstari ule ule anaoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyofunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, kuweni karibu na Mwenyezi Mungu, ndio maana yake, kwa kufanya aliyoyataka Mungu au anayoyataka Mwenyezi Mungu na kuacha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Waqulu qawlan sadida, na muzungumze maneno mazuri. Usisahau kwenye aya hii, kila unapoisoma aya hii ittaqullaha waqulu qawlan sadida, ufahamu kwamba kuna mafungamano makubwa baina ya jambo la mtu kuhifadhi ulimi na uchamungu. Fanya kila kitu, ukishindwa kuhifadhi ulimi wako katika kheri, basi wewe umetoka kwenye ile barabara.
Sababu Mwenyezi Mungu asema ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake faqad faza fawzan adhima, huyo mtu amefaulu. Atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu. Sote twataka kufaulu, tunapopashindania ni subra. Wangapi watakaoweza kusubiri ule muda waliopewa na Allah azza wa jalla? Na kila mmoja hapa kapewa muda wake maalum, wengine miaka 70, wengine 60, wengine 50. Sote twataka kufaulu, lakini baina yetu kina nani walioweza kusubiri na kina nani waliofikiria wakaona kuwa kesho iko mbali, wakadanganywa na matarajio ya kesho na kesho, mara akishtuka yuko kaburini aulizwa marabbuk. Ndugu zangu, hapo tu ndipo tunapotofautiana. Kuna wale waliopata taufiki ya Allah azza wa jalla wakaweza kujifahamu, na daiman yeye ajiona ashahukumiwa kifo, innaka mayitun wa innahum mayitun, nitakufa lini? Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Akafanya nini? Akajiandaa kwamba yeye tikiti yake ya kufa madamu iko mkononi, wakati wowote anaweza kuondoka. Basi alijiandaa kwenye kutengeneza alaka yake na Allah azza wa jalla na kufanya yale yaliyofunzwa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuishi na watu vizuri, na palipoharibika anatengeneza, akikosea analeta istighfar, akizama kwenye madhambi anafanya tauba, kwa sababu yeye mustaid. Mwenyezi Mungu asema waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Wal fawzu alazim, Mwenyezi Mungu ashaeleza kwenye aya nyingine kwenye Qur'ani, yasema faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Baada ya wasia huu mfupi, ndugu zangu, wangu mimi na sote tulio katika msikiti huu na hata wale ambao watatutazama baadaye kwenye vyombo vya habari, tuenda moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Mada ya leo nimeipa jina la vilio majumbani. Naam, walio majumbani walia, na nimesema vilio ni vya wengi. Ingekuwa ni kilio ni cha mtu mmoja, lakini vilio ni vya wengi. Na ukweli ni kwamba wote wanalia, wanaume wanalia na wanawake wanalia, lakini mimi ninaowakusudia leo ni wanandoa, mke na mume. Lakini wanaolia leo ni kina nani? Leo ni vilio vya wanawake. Kwa hivyo mazungumzo leo yawahusu wanaume. Ingekuwa wanaume ndio wanaolia na wako wengi na wao wanaolia, basi mazungumzo yangekuwa ni ya wanawake. Lakini kwa kuwa vilio ni vya wanawake, mazungumzo ni yetu sisi, mimi niliye juu ya mimbar hapa pamoja nanyi sote tuliohudhuria kwenye msikiti huu. Kwa kweli dada zetu walia majumbani. Vilio hivi ni vilio vya dhiki na maudhiko na muana na mashakil na mateso na makonde na matusi na matukano wanaoyapata ndani ya majumba. Na vilio hivi huliliwa ndani kwa ndani, vingine ni vya ndani kwa ndani, havitoki nje. Lakini vinapotoka nje, basi huwa hali imekuwa mbaya sana, na kumefikia kwamba sasa hivi vilio vimeanza kutoka nje. Kwa wale ambao ni wazito wa kufahamu, vilio hapa ni mashtaka, haina maana ya kwamba hulia machozi. Huenda mtu asilie machozi akawa hulia moyo, na ikawa kilio chake kikubwa na cha uchungu zaidi kuliko yule anayemwaga machozi. Ndugu zangu Waislamu, dada zetu majumbani hulia. Mwaweza mkaniuliza wajuaje? Mimi nasema waulizeni wale vijana au wenye harakati katika jamii, waulizeni maduati, waulizeni maimamu wa msikiti, waulizeni mashaikh, waulizeni makadhi, mutapata ile nisba ya vilio katika mujtamaa wetu. Hakuna leo atakayepinga kuwa katika mujtamaa tunaoishi leo, mmoja katika matatizo sugu msingi ni matatizo ya ndoa, ni matatizo ya majumbani.
Mimi najua kuna na wanaume na wao vile vile ni dhahaya, ni victims, na wao pia walia, lakini subirini, tutaweka khutba ya vilio vya wanaume ili na wanawake tuwape habari zao pia. Lakini leo vumilieni, leo mazungumzo ni yetu sisi, kwa sababu vilio vyao ni vingi. Sasa siwezi kujua ni vingi kwa sababu kweli wao ndio tunaowatesa sana, au ni kujifanyisha, lakini zaidi sisi ndio tunaoteswa sana. Hayo tutayafanyia bahath, lakini viashirio vinashiria kwamba wanawake wako kwenye tabu. Na pia mfahamu, sizungumzi kuwa ni wote, nazungumza asilimia kubwa, lakini wapo wanaoishi majumbani na furaha na waume zao, na tuwaombea Mwenyezi Mungu wafaulu, waendelee kuishi na amani, wabaki na furaha katika maisha yao mpaka kila mmoja amzike mwenzake. Lakini mimi nazungumzia nisba kubwa kabisa, kutokana na mashtaka mengi yanayokuja, wengine kwa message, wengine kutuma email, wengine kuja hasa kukuona, wengine kwenda kwa watu tofauti tofauti. Na ukitaka kuthibitisha zaidi hili, ili uwe na kanaa juu ya haya ninayozungumza, nenda ukatembelee ofisi ya kadhi siku moja tu, kaa mpaka jioni, picha utakaoona utakuja mwenyewe uniambie, Sheikh Yusuf, jazakallah khair, uliyozungumza ni ya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, familia, usra inayotokana na mke na mume na watoto, familia ndiyo jiwe la msingi la jamii. Sisi tunapozungumza mujtama, society, jamii, hatuzungumzii watu ambao hatuwajui, hatuzungumzii majabali, twajizungumzia sisi, nyumba yako na nyumba yangu na nyumba ya mwenzangu, hii ndiyo jamii. Sasa msingi huu ukiwa haukuwekwa vizuri, mujtamaa hauwezi kutoa matunda yake. Baina ya mke na mume wasipokuwa watajenga kwenye nyumba yao ile utulivu, sakina, furaha, haiwezi kuzaa watoto watakaojenga jamii. Wacha niwaambie ndugu zangu, watoto wema wenye malezi mema wanachangiwa na jamii njema. Hii ni muakkad. Ikiwa baba na mama maisha yao ya kijamii, wanandoa hawa, washirika hawa, maisha yao ni mazuri, jau mazingira wanaoishi ni mazingira ya dini, ni mazingira ya kila mmoja kumpa mwenzake haki yake. Mume anatekeleza wajibu wake, anampa mkewe haki zake. Mke anatekeleza wajibu wake, anampa mumewe haki zake. Wanakuwa katika ile sakina, utulivu aliozungumza Mwenyezi Mungu, uliojengwa na mapenzi na rahma. Watu hawa lazima watakapozaa watoto wao, basi watoto wale watakuwa ni matunda mazuri katika mujtama na watashiriki katika kujenga mujtama. Wa bilaks, na ikiwa mambo ni kinyume na hivyo, msitarajie watu wawili wasioelewana, mchana kutwa ni matukano, usiku ni ngumi, balaa hazeshi, mashtaka hayeshi, chuki baina yao. Msitarajie kuwa watu hao watawazaa watoto wema. Kupatikana mtoto mwema kwenye jamii hiyo ni kama ua zuri sangine hutoka kwenye jala takataka, kama vile familia iliyo nzuri kumzaa mtoto mbaya. Yote huwezekana. Na hata Nuhu alikuwa ni nabii, lakini mwanaye hakuwa ni mwema. Haya yote yapo katika ulimwengu, lakini tukizungumza misingi iliyowekwa na dini, tukizungumza kanuni za wanadamu wenye akili zao, wema huzaa watoto waliokuwa wema kutokana na juhudi wanaoifanya na taufiki yake Allah azza wa jalla. Kwa hivyo pale tunapoona watu wawili wanaoana msikitini, akili zetu zisibaki kwenye watu wawili wale kwamba leo wanaoana, bali akili zetu zipanuke zaidi kwamba leo tuweka msingi wa jamii. Watu hawa wawili ni miaka 20 itakayokuja, aidha watatuletea wajenzi au wavundaji, watatuletea wema au waovu, watatuletea muslihun au majambazi. Hiyo ni akid.
Baada tu ya miaka 20. Na ikiwa mwaka wa kwanza kuoana, wa pili walizaa mtoto wa kwanza, basi mujue baada ya miaka 20 wana mtoto wa miaka 19, na ikiwa ni watu wa kuzaa kila baada ya miaka miwili wana mtoto wa miaka 17, wana mtoto wa miaka 15, wana mtoto wa miaka, na wote hawa tuwazungumzia mabarobaro au watoto wa kike, aidha watajenga jamii au wataibomoa jamii. Nukta yetu ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ndoa ina malengo yake. Ndoa ina malengo yake. Malengo ya ndoa ni mengi. Maa alasafi shadid, wengi wetu hubaki kwenye lengo lile linaloambatana na maumbile yetu ya kishahawa, huwa twaghafilika kwenye yale malengo mengine. Kuna mwanachuoni anajaribu kueleza ndoa yenye kufaulu ni ile ambayo yenye mafungamano aina tatu. Mafungamano aina tatu ni sawa na nguzo tatu zilizoshikilia ndoa kama ile. Mafungamano ya kwanza ni mafungamano ya kiroho, na hapa tuzungumzia mapenzi baina ya mke na mume. Na mafungamano ya pili ni mafungamano ya kimwili, na hapa tuzungumzia maisha ya kijinsia ya kuridhishana kimwili baina ya mke na mume. Na tukizungumzia msingi wa tatu, tuzungumzia alaka, mafungamano ya ushirikiano kwenye kubeba majukumu. Mambo haya matatu ni yote yapatikaniwe kwa pamoja, ndio ndoa inapohifadhika. Kukikosekana moja ni sawa na kuweka sufuria kwenye majiwe mawili, haitakaa sawa. Ikikosekaniwa mapenzi baina ya mke na mume, basi kitendo cha viwiliwili na majukumu hayatatosheleza. Sababu fitra ya kila mwanamume hupenda kumail katika kile anachokipenda. Ndivyo Mwenyezi Mungu akalizungumza hilo kwenye Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika alama zake Mwenyezi Mungu ni kule kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake, yani watu wa jinsia yenu. Wengine hukasirishwa na wake zao mpaka wakasema mimi huyu wangu sidhani kama binadamu, huyu ni jini hasa. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha Mwenyezi Mungu akajalia huwa utulivu utakao kuwepo baina yenu umeshikiliwa na nguzo mbili, mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayat liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu asema kuna alama kweli ya kumjua Mungu hapo, lakini kwa watu wenye kufikiria. Mimi sikubali kama ni alama ya Mungu ndoa ya watu kutiana makonde. Inna fi dhalika la ayat, nyinyi mwakubali kwamba miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu na alama zake ni watu kutiana makonde majumbani, na huku nyuma shasema litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndio Mungu akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wandawazimu ndio watakwenda kuwapiga wake zao au kuwatandika waume zao, lakini wenye akili zao wenye kufikiria yatakuwa ni yale yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Watu wawili hawa lazima kupatikane furaha baina yao, utulivu uliojengwa na mapenzi na rahma. Msingi wa pili uliozungumziwa wa kuifanya ndoa ibaki ni alaka ya kimwili. Hata mkao mwapendana kufa, hebu jiweke kwenye hii nafasi wewe, umpende mwanamke kufa, Mombasa yote ipate habari kwamba Ustadhi Kea yuafa nyumba fulani, ni mgonjwa hasa. Na msipinge hili mkasema kuna mahaba, nayo yapo, na wapo watu waliougua, na wapo waliokufa, na wako wanaougua, na wako waliokuonda wazimu. Mahaba yako hakuna mwenye kulipinga hilo, lakini chukua nafasi kama hii, umempenda mwanamke kama huyu, kisha ukienda kwa mwanamke huyu upate ana maradhi fulani yanayokuzuia wewe lile tendo lisifanyike. Hebu niambie, yataruka mahaba ama yaruki? Ama utasema potelea mbali, mimi bora nkuone tu, sitaki chochote mimi, takupapasa tu, lakini ubaki na mimi. Kuna malengo mengi yatapotea hapo.
Lakini kilichokusudiwa hapa na wanazuoni hawa waliozungumza alaka tasharukian, hawajakusudia eti kwaweza tokea jambo kama hilo. Ndiyo inaweza kutokea, lakini si aghlabia. Aghlabia mambo huwa ni mazuri. Kinachokusudiwa ni kwamba ikiwa hakupatikaniwi kuridhishana itakiwavyo, wewe umekula mogoka mkazi yenyewe ile na mogoka, Allahu a'lam, wanavyozungumza wale wataalamu sema huua kila kitu, hiyo ndoa haiwezi kudumu. Wenyewe hapo watakuwa wanakosa haki zao, haiwezi kudumu. Na jambo la tatu ni hilo la watu kushirikiana kwenye majukumu. Hata mupendane, hata muwe ni wazuri kwenye kazi hiyo, lakini ikifika kuwa mume hatekelezi majukumu yake ya nyumba, ni mvivu, ni bakhili, hana maneno mazuri, hana majukumu, watoto hawasomi, hawalipii shule, halipi nyumba, haleti chakula, hafanyi kazi, ni kukaa maskani yeye kunywa kahawa na marungi mpaka saa 8 za usiku na nyumbani. Hiyo nyumba haiwezi kudumu, haiwezi kudumu hiyo ndoa, sababu kuna mambo ya kimisingi yamekosekaniwa. Hiyo ni nukta yetu ndugu zangu, na nukta yetu ya mwisho, baada ya kuthibitisha haya ambayo twayaona kila siku na kila leo na nyote mwayajua haya, kuna wanaume majumbani wao ni maboksa, hupiga hasa wake zao, wallahi. Na mimi nasema hawa hata kama ni dhukur, lakini hum laysu rijal. Rijal hawapigi wake zao. Dhukur, wanaume wa kawaida waweza kuwatandika wake zao, lakini wanaume wa kikweli hawapigi wake zao. Sasa kuna wengine majumbani mwao ni maboksa, lakini kule nje ni khawar, waoga, hakuna kama wao, lakini wakiingia majumbani wao ni masimba. Huu ndio msiba ambao upo. Na wengine ni wakarimu nje kununulia wenzi wao marungi na sigara na bigiji, lakini ndani ya majumba ni mabakhili. Wake zao walia kila siku, chakula kimpango, yeye ni mtu wa mpango wa kumuhisabia mkewe shilingi 5 kitunguu, yani shilingi 5 ile ikipotea pilau haina kitunguu siku hiyo. Bakhili ajabu. Na tukishakula hakuliwi tena mpaka kesho. Pengine atoe visababu vyake tu, bana, lazima tupange tufanye daya tusile sana, manake naona tuanza kuwa wanene, tukila dhuhuri basi mpaka kesho. Na uwezo anao, lakini Mungu amempa ubakhili. Na hapa kuna kisa nataka niwaeleze kidogo tu cha mtu bakhili wa kisampuli hii. Angalieni raddi ya Allah azza wa jalla. Kuna bwana alikuwa ni bakhili wa daraja ya hali ya juu, labda kama kungekuwa na mashindano ya ubakhili angepata kikombe. Hatoi, yeye ni maficho tu. Na kuna ndugu zetu wengi hapa wamechukua nasaha, sijui kwa nani, kwa baba zao au kwa babu zao au hababa zao au wataalamu wao, sijui. Wengine huambiwa sa mke wako asijue siri yako, asijue, hata kama unataka kumpa shilingi 50 basi usiende na 100, akaiona ile change zifanye 50 mbili, moja ibaki huku moja ibaki huku, yani akitoa umpe ile, yani asijue habari zako. Na mara nyingi mabakhili huwa ni hivyo, huwa hawataki wake zao wajue zile habari. Sasa mwanamke asota kimaisha, apata tabu, lakini avumilia. Bwana alikwenda akachukua loni, pesa nyingi, pesa za kisawa sawa. Sasa hataki mkewe ajue kama kuna pesa zimeingia nyumbani. Basi sijui ni kwa upumbavu wake au ni kwa uhodari wake, zile pesa akaziweka kwenye jiko la kupikia, akafungua kile kwenye majivujivu pale, akazitia zile pesa yote, kukimbiza ule mke asione zile pesa. Sasa ameingia na ana njaa, mwanamke kwa hisani yote na kumpenda mmewe, akaona huu wali ulioko kumpa baridi haiwezekani, ni wacha nikampashie moto. Basi mwanamke akafungua kama kawaida jiko, akafungua akatia makaratasi ndani, akawasha moto. Chakula kikija ni moto. Amwambia mbona chakula kimekuwa utakupika sasa? Anambia nakupashia tu cha usubuhi. Umepasha wapi? Amwambia kupasha wapi chakula si kwenye jiko? Hukuona kitu? Amwambia sikuona chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wankosa wote. Na mimi huomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mabakhili daima wawe hivyo, kile wakizuia Mungu azitolee njia nyingine, na wao pia wakose kuliko kutesa watu. Lakini yote haya sababu ni nini? Tutafupisha, tutaeleza sababu, tumalize khutba yetu baada ya kikao chetu kifupi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu zangu, Tukieleza vilio vya kina mama leo, hatuzungumzii tu ubakhili wa waume wala hatuwazungumzii kupigwa peke yake, bali ni mengi na kila nyumba ina mashakili kivyake. Kuna majumba wanaume wameshikilia talaka mikononi, wao wenyewe wanajua kwamba sisi si wa kuishi tena na hawa wanawake wazuri, lakini sikupi talaka. Na anazungumza wazi wazi kwamba mimi sikuupi kukutesa. Na kweli wako idadi ya wanawake kubwa sana wanateseka leo kwa sababu kuolewa hawakuolewa na kuachika hawaachiki, sababu waume wasema talaka ni zao. Na kwa kadhi kule sijui mambo yanavyoendelea, lakini naona mashtaka ni mengi. Sijui kama kuna kitengo kipya labda kadhi hakimpi nguvu ya kufanya kazi yake, Allahu a'lam. Huko sitaki kuingilia, lakini nikipambana na kadhi tutaweza kuzungumza na kuelezeana tuweze kujua ni lipi la kufanywa. Lakini kweli dada zetu wengi leo wanateseka majumbani. Kando na hayo makonde, hataki hata kukimbia yale makonde pia hawezi kukimbia, yani yeye abaki akiteseka mpaka kufa. Wamewaamulia hivyo. Mimi sijui huwa ni wanaume wa kisampuli gani hao. Lakini haya yote ndugu zangu kuna sababu zake. Sababu ya kwanza ni watu kutofahamu malengo ya ndoa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Watu wakizungumza malengo nini ndoa, wao waona malengo ni starehe basi, hawataki akili zao kuvuka zaidi ya hapo, kwamba la, mimi huyu mwanamke namuoa, kwanza kuna majukumu, mimi ni lazima nisimamie majukumu yangu. Malengo ya ndoa ni kupatikana utulivu katika nyumba. Kama ni kile kitendo hata paka na mbwa na punda wote hufanya, lakini sisi ni wanadamu, haiwezi kuwa malengo yetu ni malengo ya wanyama. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kwamba baadhi yetu, sitakusema wote, ni kwamba hatujui malengo ya ndoa ni nini, na kama twajua basi tumeghafilika nayo. Kuna haja ya mara nyingine kwenda kuyapitia hayo. Nukta ya pili ni ufahamu mbovu wa baadhi ya wanaume kuhusu aya Mwenyezi Mungu anayosema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa. Jamani, kufahamu ni tamu na ujinga nao ni upumbavu wa hali ya juu. Hii aya leo utaiangalia maana yake inawabenefit zaidi wanawake kuliko wanaume. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Niambieni nyinyi hapa, baina ya sisi na wao, mtumwa ni nani na anayetumikiwa ni nani? Sisi ndio watumwa wao ama wao ni watumwa wetu? Wazi ni kwamba sisi ndio twafaa kuwatumikia wao, tena qawamun, wasimamizi wao. Sijui nani aliyekuja na tafsiri ya kuwa ndio aya iliyompa yeye kibali kurusha ngumi na makonde na alitakalo yeye bwana, rijal qawwamuna ala nisa. Rijal hapigi watu. Kwa hiyo hii aya tujaribuni kuizungusha, tuipeleke pale palipokusudiwa, mambo yatakwenda sawa. Nukta ya tatu ndugu zangu ni hofu kubwa kwa baadhi ya dada zetu juu ya talaka, na hii ipo katika baadhi ya makabila fulani. Talaka ni kitu kikubwa ndio, lakini mimi nataka niwaulize swali, kwa nini Mungu ameweka talaka? Iko hadithi inasema abghadul halali inda Allah talaq. Hadithi hii wanazuoni wametofautiana. Wapo wanaosema hii hadithi ni dhaifu kwa sababu sanadi yake haikufika kwa Mtume, ilikoma kwa masahaba, na wengine wasema la, inao njia za kuipa nguvu kidogo, na wengine grupu ya tatu ikasema la, ni dhaifu kweli, lakini maana yake ni kweli. Mimi kwa kusoma zile rai zote, mimi rai yangu iko upande kwamba ile hadithi haiwezekani. Mungu hawezi kitu kichafu kibovu aliyokichukia kisha kikihalalisha. Lakini mimi nina imani Mungu kuweka talaka kwa hikma yake azza wa jalla ina maslahi, na wallahi inayo maslahi, na hawezi kujua maslahi ya talaka ila mume anayesota kwenye nyumba ya ndoa au mke anayepata tabu kwenye nyumba ya ndoa. Sasa fikirieni mateso haya, ingekuwa na sisi msimamo wetu kama wale wanaosema pingu za maisha, tungeishi vipi? Waishi na mwanamke shekhe hakutesa wewe mwanamume, ufanyalo kwako wewe si sawa. Mwanamke hana shukurani, mwanamke hana subra, mateso roho yako, wataka kumwacha kutoka, umesimamiwa na aya ama hadithi, haifai kuacha. Tungekuwaje sisi? Basi na kwa upande mwanamke ni hivyo, sheria inamruhusu mwanamke wacha kwa mateso, kwa kuwa hana mapenzi tu, sheria inamruhusu kwenda kwa kadhi, mimi huyu simtaki, aniache sababu simpendi, na haimlaumu sheria hiyo peke yake.
Lakini hili la kukuuzwa hili, dada zetu wengi wamebaki kwenye mateso, na ukiwazungumzia talaka, mimi bora nife, basi kufeni hivyo hivyo tu, mtateseka kisha mtazikwa. Kifo itakuwa ndio suluhisho la maisha yako haya ndoa. Kwa hivyo anaishi kwenye mateso na kaburini ajuaye ni Mungu, tena kuna mateso mengine. Maana yake saa nyingine ukishindwa kumtekelezea mumeo majukumu yako pia ni majukumu hayo, heri uwe mbali naye. Mwenyezi Mungu alipozungumza kwenye Qur'an sema muoane kwa wema au mfanye nini? Muachane kwa wema, kwa sababu yote yapo. Kwa hivyo hili limechangia matatizo. Suluhisho, ndugu zangu Waislamu, la kwanza kabisa watu wafanye dhika katika ikhtiyar. Jamani, kwa hisani zenu tufuateni mafundisho ya Mtume. Mkijiwa na wanaume chagueni in deep, yani nendeni ndani mumchunguze ni mwanamume awe hana ila yoyote, ana hiyo ubakhili, hiyo ni ila ndogo. Wachunguzeni Sheikh, msiwape watabu watoto wenu wa kike. Chunguzeni wanaume, muwajue ni wanaume wazuri wenye akhlaq. Na zaidi zaidi zaidi, jamani, tazameni miamala yao hawa wanaume. Msimwangalie msikitini. Haya maneno nimeizungumza kwenye khutba miaka 10 iliyopita. Kama watafuta mtu mwema ndio mkubali kumpa binti yako, hapa msikitini utawapa wote, manake wote wema. Msikitini kila mtu ni mwema. Sasa nimekuja kuswali hapa, lakini tafuteni huko nje kwenye tabia zao, kwenye mipira huko, kwenye kazi zao, marafiki zao, ndio mtawajua wale watu walivyo. Kisha hapo utachukua uamuzi. Kwa hiyo suluhisho la kwanza ni hilo, na suluhisho la pili ni watu wasome kuhusu ndoa. Watu wasome kuhusu hili jambo la ndoa kama ahkamu zawaji. Na vile vile hii ni fani kama vile fani yoyote nyingine. Leo huwezi ukafungua kampuni ukamwandika mtu kazi hana experience, hana nini, hana huchunguzwa mtu, lete, nataka CV yako, nataka umefanya kazi wapi, isipungue miaka 5, aendeshe kampuni. Hii ni usra, ni kuendeshwa nyumba jamani hapa. Sio mtu aje tu Sheikh hajafanya lolote. Nafurahia baadhi ya nchi nyingine wameweka course miezi 6, Sheikh huwezi kuoa mpaka uende na shahada. Miezi 6 ala alaqal wafundishwa jinsi ya kuishi na mwanamke. Twashindwa kufanya hao sisi Kenya. Tuwekeni watoto wafundishwe ala alaqal, wapewe ile misingi. Lakini sio ainuka nataka kuoa baba, haya nini? Ameniua yule bodi, mashallah mimi nikimuona wewe enda kuoa bodi. Mashakili yako hapo. Hatuisomi ndoa. Na suluhisho lingine ni kuwasiliana na ofisi za kadhi, tujue vipi tutaweza kuwasaidia hawa dada zetu. Ndugu zangu Waislamu, hutuba nyingine siwaambii ni Juma ijayo, Allahu a'lam, tutazungumza vilio vya kina baba. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم اهدنا سبل السلام، اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأقم الصلاة.
الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.